Chali, oh. Chali, chali, sijiwezi, chali, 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 nimenasa, chali, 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 sijiwezi, chali, chali, chali.
Mambo vipi?
Poa sana mambo.
Imekuwa muda nikikuona, nimefurahi kukuona sana.
Sana sana, lakini nashukuru kuwa hapa.
Aha. Umekule uliotoka kwema kabisa eh?
Kwema kabisa, nashukuru.
Karibu sana ndani ya Top Mashariki.
Asante.
Nataka leo tukujue zaidi, tuzungumze kukuhusu.
Instagram ni @Trizah B, pia YouTube ni Trizah B.
Trizah B kila mahali.
Yeah.
Haya basi, kuna mtu alikuwa ameniuliza hapo, leta hiyo account @Trizah B kwenye Twitter, @Trizah B official Twitter, Facebook, Trizah B Instagram, @Trizah B.
Yes. Yes.
Ndio msanii ambaye tunazungumza leo naye kwa muda usiokuwa mrefu atakuwa anatueleza.
Muziki nimeanza officially 2014 mwezi wa Disemba.
2014.
Ndo niliingia studio nikarekod song yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Niambie.
Aha.
After hapo sasa nimekuwa nikiendelea 2015 nikarekodi wimbo mwingine unaitwa Waniumiza, wimbo wa Zuku ambao pia ni wimbo wa mapenzi. 2016 nikatoa wimbo mwingine unaitwa Tulia.
Aha. Mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka.
Yeah, hiyo ni kama kutest maji na kijiti, sio na mguu.
Sasa hiyo umeficha game. Tunangoja sasa uunleash yote.
Yeah. Sasa hapo nikatoa wimbo unaitwa Tulia.
Naam.
Huo sio wimbo wa mapenzi, ni wimbo wa encouragement, ku encourage mtu kitu ambacho kwa mfano huenda maybe unapitia magumu, ni kuambia kwamba utulie, mambo yatajipa. Ndio. Alafu 2017 nikatoa nyimbo mbili.
Ala.
Wimbo wa kwanza ulikuwa unaitwa Nitakufa Nawe, ni wimbo wa Afropop wa mapenzi pia, Nitakufa Nawe. Yeah. And then nikatoa wimbo unaitwa Acha Nideke, wimbo wa Urban Taarab. Yeah, wimbo ambao kwa kiwango kikubwa naweza sema umeninua sana na nashukuru Mungu.
By the way, umesema inaitwa Urban Taarab.
Yeah.
Ni mtindo mzuri sana.
Urban Taarab una wimbo Acha Nideke.
Nzuri sana kibao hicho, nitakuwa nacheza iko.
Nashukuru. And then sasa this year nimekuja na style nyingine tofauti kabisa.
Naam.
Nimekuja na wimbo unaitwa Chali, wimbo wa mapenzi.
Chali. Aha.
Yeah, ni wimbo wa Afrobeat ama Afropop, wengine wataita Afropop. Lakini Chali haimaanishi mwanaume. Chali haimaanishi, kwa wimbo huu haimaanishi mwanaume.
Lakini ningeshangaa si tumezoea niko na chali chali yangu, eh?
Lakini pia ni wimbo wa mapenzi.
Ah.
Chali inamaanisha kulala kama umeangalia juu.
Ah.
Ehe. Sasa kwa wimbo huu inamaanisha kwamba nimependa mpaka sijiwezi.
Naam.
Yaani kulala chali ni kumaanisha kwamba umesarenda, sivyo?
Yaani umeisha.
Kwa hivyo nisha surrender kwa mapenzi.
Umependa mpaka umeisha.
Yeah.
Nguvu imeisha, umelala tu.
Yeah.
Kwa nini muziki yako ni mapenzi mapenzi tu, mapenzi tu, mapenzi tu?
Kwa sababu kila mahali kuna mapenzi. Iwe ni kanisani kuna mapenzi, nyumbani, yaani kila mahali ni mapenzi. Bila mapenzi sidhani kama hii dunia itaendelea. Ndio maana.
Kwa hivyo hakuna labda experience fulani ulipitia ndio ikakufanya uimbe wimbo fulani?
Yeah. Kwa nyimbo zangu kuna zingine kiwango kidogo ni personal experience, lakini zingine naangalia kwa community ama kwa wale watu ambao wamenizunguka.
Naam.
Yeah, ndio maana naweza kuandika hizo nyimbo.
Uja. Labda unanuia kucharaza vibao vingine hivi karibuni?
Hiyo sijali. Yaani mambo mengi yako jikoni.
Yo mengi yako jikoni eh?
Nakwambia nina nyimbo nyingi mpaka nashindwa nitazitoa lini. Kuna collabos, kuna single projects. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana.
Ah. Tutarajie kolabo na nani?
Sasa hivi siwezi nikasema ila already niko na collabo mbili
Chini ya maji. Ala, tayari usha rekodi.
ya wasanii wa humu nchini. Mvua ujua ni mwamvuli nisitiri we. Umeshanishika vibaya mie kwako toi. Na kila niko napo mie haya hata sizogoi. Kama pesa kwako ndio sila. Baby usijali. Penzi langu kwako ndio kila. Basili. Baby nimekupa dhamana, zaidi yako hakuna. Chali chali, sijiwezi chali. Chali chali,
Nimesosa.
chali. Chali chali, sijiwezi chali. Chali chali. Umeshanishika vibaya Niko napo mie haya hata sizogoi. Chali, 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 sijiwezi chali, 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 nimenasa chali, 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 sijiwezi chali, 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 mie kwa chali, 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 sijiwezi chali, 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 chali.
Chali, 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 chali. Inajulikana kama Chali. Anasema amependa mpaka ameisha, nguvu imeisha, analala chali tu.
Yes. Mpaka sijiwezi.
Sijiwezi. Ai, kwani kuna mtu? Uko single?
Ndio, kuna mtu.
Hakuna mtu?
Kuna mtu.
Ay, ay, umeharibia watu wengi hapa.
Nilibarikiwa hivi karibuni.
Kuna messages kadhaa hapa nimeona ni ako single.
Kwa sasa nimepata mtu.
Ehe.
Yeah. Kupitia kwa mziki nimeweza kuanza kuact officially. Before nilikuwa na act chini ya maji, lakini saizi naanza kuact kwa movie, mwigizaji ya officially.
Ah. Sasa wewe ni muigaji. Ala? Ah.
Ya, nimekuwa featured kwa vipindi vikubwa viwili humu nchini.
Ala?
Kuna kimoja kinaitwa House of Commotion ambacho hukujia every Tuesdays saa 2:30 usiku KTN Burudani TV.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
And then kuna kingine kinaitwa Anti-Boss. Yeah.
Ah, ala?
Alafu very soon kuna movie tunafanya ambayo kuna wa Nigeria ndani, wasanii wa Nigeria ambao wanajulikana sana.
Hii safari yako inaenda mbali sana. Ala. Kwa hivyo hadi hapo unafikiria hiyo ndio baadhi tu ya mafanikio ambayo umepata.
Yeah. Yeah, and then pia kwenye mziki nashukuru Mungu kwa kuwa nimejulikana pia Tanzania, sio Kenya peke yake. Kwa sahii naambiwa kwamba mziki wangu unachezwa sana Tanzania. Kwa hivyo hilo ni fanikio langu kubwa sana.
Ala. Aha.
Yeah.
Haya basi, na changamoto ambazo umekumbana nazo katika safari hii tangia mwaka wa 2014. Ingawa naona umepanda vizuri, mziki mmoja baada ya mwingine, kisha mbili mwaka mmoja, changamoto zipi ambazo umezipitia?
Changamoto zipo. Kwa kweli kwenye maisha chochote ambacho nakifanya lazima tu kuna changamoto. Kwa mfano kwenye mziki unahitaji hela nyingi. Unahitaji hela nyingi. Ya, na nikianza sikuwa na chochote. Nilikuwa na changamoto ya hela, kuenda studio, pesa inakosa hata ya kufanya video. Ndio maana ulikuwa unaona nachukua muda sana kutoa wimbo mwingine.
Mwaka baada ya mwaka, naam.
Ya, changamoto nyingine ni kwamba unakosa support ambayo we mwenyewe ulikuwa unafikiria utapata.
Ah,
Support ambayo ni kutoka maybe kwa presenters, bloggers, mafans wenyewe wa kawaida.
maproducer vile vile, naam.
Ndio unapata support ndio, lakini sio kiwango kile ambacho we mwenyewe ulikuwa unafikiria. Woi, mafisi na piracy. Wacha sana sana tuongelee piracy.
Hey.
Unatoa wimbo unaweka kule kwa mfano YouTube.
Naam.
Unapata wengine wametoa kule YouTube wameweka kwenye channel zao.
Wengine wanauza.
Wengine wanauza, wanatoa CDs wanauza.
Naam.
Ya, alafu wewe unabaki kama upati chako.
Na talanta ni yako. Kwa hivyo kama msanii unaleta nini tofauti? Manake tuna wasanii wengi sana humu nchini. Ni nini kitu tofauti ambacho unakuja nacho? Manake naona unakuja sana.
Tofauti, hata ukisikiza nyimbo zangu unaweza ukaona kuna tofauti nyingi sana. Sijakuwa nikiimba kitu the same muda wote. Kwa mfano, ama sijakuwa nikiimba genres the same. Nimekuwa nikiimba nyimbo tofauti tofauti. Unajua kuna wasanii ambao wanazoeleka kwamba huyu anaimba zouk tu, huyu anaimba hip hop, huyu ni rap peke yake.
O kawaida. Kwa hivyo
So mimi nimejaribu sana kuimba nyimbo tofauti ili niweze kupata mafans tofauti tofauti. Kwa vile si wote watapenda nyimbo za zouk, si wote watapenda nyimbo za Afropop. Kwa hivyo kwa mfano kama nimekuletea Afropop, najua kuna wale watu ambao wanapenda Afropop. Nikikuletea chakacha, najua kuna wale watu ambao wanapenda chakacha. Kwa hivyo ya, kwa hivyo siko upande mmoja kabisa.
Unashughulikia kila mtu.
Yeah.
Hiyo ndo tofauti ambayo unakuja nayo. Na mbona mtindo wa kimapenzi? Mbona hukuchukua mtindo wa tuseme nyimbo ya kusifu Mungu? Mbona ulichukua laini hiyo nyingine?
Haimaanishi kwamba nitaishi hapo hapo kwa mapenzi.
Unaweza pia kutoa moja hivi.
Nitakuwa ya naweza nikaimba nyimbo tofauti, zinaongelea vitu tofauti. Ni kwa vile kwa sasa niliamua nianze na mapenzi sababu yamerun dunia.
Kwa hivyo lengo yako tu ni kugusia kila kitu.
Yeah.
Wow. Mwenda Ramsi hapa anauliza swali kwa Trizah B, umeolewa ama bado?
Bado sijaolewa lakini niko na mtu.
Hey, Sema kuna mtu.
Ehe.
Haya basi, ushapata hiyo habari.